Kwa mujibu wa Wizara ya Kilimo, takribani metric tani milioni 2 za mtama, nafaka ya mtama inahitajika kwa mwaka hapa nchini. Lakini uzalishaji wetu ni takribani asilimia 51, tunazalisha takribani metric tani milioni 1,100,000. Ukiangalia bado tuna upungufu wa metric tani kama 900,000 hivi, sawa sawa na asilimia 49. Huu bado ni uhitaji mkubwa. Kwa hivyo tuna upungufu wa nafaka ya mtama nchini. Lakini ukiangalia zao lenyewe mtama ni zao ambalo linafanya vizuri sana katika maeneo ambayo yana upungufu wa mvua. Tunasema maeneo yenye asili ya ukame ukame, lakini pia yale maeneo ambayo pengine mazao mengine hayastawi vizuri, lakini mtama wenyewe unafanya vizuri sana. Sasa zao ambalo linaweza kustawi katika maeneo ambayo yana upungufu wa mvua halimaanishi kwamba haliwezi kustawi katika maeneo pia ambayo yana mvua za kutosha. Kwenye maeneo ambayo kuna mvua za kutosha, mikoa hiyo ukilima mtama pia tija inaweza kuwa kubwa zaidi, kwa sababu maji ni sehemu mojawapo pia ya mahitaji muhimu sana ya mmea katika kutengeneza mavuno ya kutosha. Kwa hivi mikoa mbalimbali sasa hivi inalima mtama, ile ambayo kiasilia ni maeneo ambayo ni kame, lakini pia kumekuwa na ongezeko kubwa sana la wakulima wa mtama katika maeneo yale ambayo pengine walikuwa hawalimi mtama. Lakini pia yapo maeneo mengine ambayo yalikuwa yakipata mvua za kutosha hapo awali, sasa hivi hayapati mvua za kutosha kama ilivyokuwa yakipata awali. Hii ni kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo yamejitokeza na athari zake zimejionyesha katika maeneo mbalimbali nchini. Sasa wakulima wengi ambao walikuwa wakilima pia mazao mengine ambayo pengine yanahitaji mvua kubwa, sasa wameanza kulima mtama, maana wamejua kwamba sasa hawawezi kuzalisha mazao mengine katika mashamba yao, na hii sasa inawafanya pia bado waendelee kupata zao mbadala la kuweza kuwapatia chakula, lakini pia kuwapatia kipato cha kutosha. Wapo pia wakulima wengi wanalima kibiashara sasa hivi, kwa sababu si lazima ulime tu mahindi au mpunga ndio uweze kujipatia kipato. Pale inapowezekana unaweza kulima zao kama la mtama kwa sababu linastawi vizuri katika eneo lako. Ukipata mavuno yake yale, unaweza ukauza na ukanunua mazao ambayo kwa ajili ya chakula pale nyumbani. Mbegu ambazo tumezitoa hadi sasa ni mbegu za kundi lile la Chavua Huru. Hizi ni mbegu ambazo mkulima anaweza kupanda kwa msimu angalau mmoja au miwili kabla hajaenda kuchukua mbegu tena kutoka kwenye chanzo kizuri cha mbegu. Tunazo aina nyingi. Sisi kama TARI tunazitangaza zaidi aina zile mpya za mbegu ili ziweze kuwafikia sasa wakulima. Na hii ni fursa nzuri sana ambayo mradi wa VISA imetupa sisi kama watafiti kuweza kutoa zile mbegu ambazo tumekuwa tumezitoa muda mrefu, lakini bado tunasema zipo kwenye shelf. Sasa tunatamani kama sisi watafiti kuona product ile ambayo tumeigundua basi inakwenda kwa wakulima na wakulima wanazalisha kwa tija inayostahili. Mbegu ambazo tunazitoa zinakuwa zina tija kubwa zaidi ya zile mbegu ambazo ni za awali. Hii inasaidia katika kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo mkulima amekuwa nazo, kama vile mabadiliko ya tabia nchi. Tunaamini mbegu ambazo tunazitoa ambazo ni mbegu mpya zinakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na changamoto nyingine nyingi ambazo mkulima anazo.